Yes bwana, moto unaendelea kuungua na ni time nyingine tena ambayo inaenda kushare na wewe kile ambacho nimekiona kinaendelea kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia vyanzo mbalimbali vya kuaminika. Vikisha nitonya jambo na mimi naona kabisa ngoja nije kushare na wewe ufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. By the way, kwa upande wa mnyama Simba nimepata ripoti au taarifa kwamba tayari wameshavunja mkataba na Bajaber na kila mmoja amekubali kwenda kutafuta harakati nyingine. Mnyama Simba akiendelea kukinoa au kukifua kikosi chake kwa ajili ya kuelekea msimu ujao, huku Bajaber akienda kwenye harakati nyingine za kutafuta sehemu ambayo ataweza akakiwasha kwa msimu ambao unafuata. Kumbuka ametumika pale Unyamani, lakini ndo hivyo majeraha yamekuwa yakimzingua mara kwa mara. So Steve Barker ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akaona kabisa huyu kijana mimi sina plan naye kuelekea msimu ujao, so inabidi aweze kupungua na kuniachia nafasi ya kuendelea kuwanoa hawa wengine ambao mimi nina mpango nao kuelekea msimu ujao. So ndoa ya Bajaber pamoja na Simba imeshavunjika rasmi na kila mmoja anafuata hamsini zake kwa ajili ya kuona ni kwa namna gani ambavyo anaweza kaendeleza talanta yake, lakini pia kufikia mafanikio ambayo amejipangia. So Steve Barker anaendelea kukinoa kikosi chake pale Rwanda wakati ambao anashiriki mashindano ya CECAFA Kagame Cup, huku Bajaber akitafuta chimbo la kuja kukiwasha kwa msimu ambao una.